Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes. Leo tunataka tujifunze. Leo tunaenda kuangalia ndoto sita waliokutenda mabaya wameanza kuumia kimya kimya na kuteseka. Waliokutenda mabaya wameanza kuumia kimya kimya na kuteseka. Kwa nini nasema hivyo? Ukisoma kitabu cha Ayubu 33 mstari ule wa 14 mpaka 16, anakwambia Mungu anazungumza na wewe kupitia ndoto na maono. Lakini pia ukisoma kile kitabu cha Isaya 49 mstari ule wa 26, Mungu mwenyewe anakwambia wote waliokuonea atawalisha nyama yao wenyewe na watalewa kwa kuinywa damu yao wenyewe. Sasa watu waliokutesa au kukutendea mabaya, utawezaje kujua wameanza kuumia kimya kimya hata kama hujaona ishara kwenye ulimwengu wa mwili? Ni pale unapoona yanayoendelea rohoni, yani ndotoni. Cha kwanza utaona ndoto adui anajitaja alichofanya na kuomba msamaha. Kwenye ulimwengu wa kawaida unaweza usione anakuja anaweka wazi alichokifanya na kuomba msamaha, lakini ndotoni unashangaa ni mtu ambaye anaanza kufanya hivyo. Ukimwona mtu wa hivyo, ina maana hata kama ulikuwa huamini kama ni adui yako, ina maana anza kujua kwamba sasa aliyoyafanya Mungu anayadhihirisha. Maana yanayofanywa kwa siri hapa mwilini, Mungu anaweza kuyadhihirisha rohoni kwa kukuonesha ndotoni. Lakini mbili ni unashangaa ndoto adui anakufa au unamuua ndotoni. Ukiona unamuua ndotoni adui au adui anakufa, ina maana ni ishara kwamba wale wote wanaokuonea Mungu amewalisha nyama yao wenyewe na wamelewa kwa kuinywa damu yao wenyewe. Tatu, ndoto wanyama hatari wanakukimbia, ina maana ni maadui wa kimya kimya, wapo wanaharibika, wapo wanapotea, wapo wanakuogopa. Sasa kwenye ulimwengu wa kawaida utaweza ushangae, kuna mtu unashangaa anaanza kukuogopa, unaanza kuogopa, ni nini kinaendelea? Akikuangalia aibu. Sasa unaweza ushangae, oh, vipi, mbona sijamfanya chochote? Lakini kumbe umepanda kiroho na Yesu amekutetea na malaika wa Bwana wamekutetea. Ndoto ya nne ni ndoto unashangaa unafukuza pepo, unawafufua waliokufa, unawaponya wagonjwa ndotoni kwa jina la Yesu. Ukiona unafanya hivyo, jua mamlaka ya giza yanaanguka. Maana maandiko yanasema ukisoma kitabu cha Marko 16:17, lakini pia na Luka 10:20 na Luka 10:19, ina maana umepewa mamlaka ya kuangusha mapepo, kuweka mikono juu ya wagonjwa wakapata afya, lakini pia na kuharibu kila nguvu zote za Ibilisi. Lakini tano, ndoto unashangaa unapakwa mafuta na mtumishi mkubwa. Unapoona unapakwa mafuta na mtumishi mkubwa unayemwamini, ina maana ni malaika wa Bwana mwenyewe yupo kazini anakutia mafuta. Maandiko yanasemaje? Kusoma Isaya 61 mstari wa kwanza na wa pili, tunaona Yesu mwenyewe anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa kuwa amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, kuwatangazia mateka kufunguliwa kwao, lakini pia kutangaza mwaka uliokubalika na Bwana. Sasa kwenye maisha yako unapoanza kuona hayo yanaendelea ndotoni, ndugu yangu, jua Mungu yupo anafanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Unachotakiwa ufanyeje? Unapoona hayo, anza kumshukuru Mungu, anza kuomba rehema, Mungu akusaidie, anza kutafuta elimu zaidi ya Mungu, anza kutembea na uhakika na kusamehe wote waliokukosea na kuacha kuwaogopa maadui. Unapofanya hayo, unazidi kupata nguvu kwenye ulimwengu wa roho na kuangusha ngome ya adui. Mungu akupe neema na ukuu, akupe mafanikio na kibali katika jina la Yesu. Nataka nikukumbushe, usiache kulike, kushare, kucomment, usiache kufuatilia vitabu vyetu, mafundisho yetu, lakini pia usiache kutafuta ushauri ili Mungu azidi kukufanyia mambo makubwa katika jina la Yesu. We love you. God bless you in Jesus name. Amen. Shalom.